Tabaraka wa taala kauli yake liilafi Quraish, liilafi Quraish, liilafi ni jambo majrur ambaye hii inaitwa shibhu jumla, inaitwa shibhu jumla. Naam, la wajhu dhalik, kuna wajibu gani wa kufaa kwa hili? Naam, kabisa.
Kwa sababu Qur'ani ni imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu haiwezi kuanza na sentensi yenye shibu jumla kama hiyo.
Tayeb,
Inaonyesha sentensi hii imeungana na sura zilizotangulia, yani aya ya mwisho, sura iliyotangulia ndio imeunganishwa na hii, ndio maana imeanza hivyo. Lakini yenyewe kwanza Kiarabu hakianza namna hata siku moja, haiwezekani.
ikiwezekana tayeb, barakallahu fika. Sura gani ambayo inatajwa na zina uhusiano gani? Ni sura ambayo imetaja ndugu yetu Habishi ina uhusiano na liilafi Quraish. Ni sura gani na kuna uhusiano gani baina ya sura mbili? Naam, taharrak.
Suratul Fil
Sura Fil, uhusiano wake
tafsiri yake ni kwamba baada ya tukio la tembo ndio Makureishi wakapata fursa ya kusafiri katika misafara ya kibiashara hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, ambayo imetajwa kwenye Suratu.
ambayo ndio hii Suratu Quraish. Allah tabaraka wa taala baada ya tukio la tembo ikawa ni sababu ya kuwanunulia Makureishi, wakapata amani, wakapata kuweka misafara yao mingine ya kibiashara ambayo ilikuwa haingiliwi na kitu chochote. Jazakumullahu khairan. Tayib, leo tunaisoma hii sura Fil. Hii sura inaitwa Suratul Fil wa hiya Makkiya, ni sura ya tembo ambayo inashushwa katika mji wa Makka. Walaysa kadhalika. Na tukio lake lilikuwa kwamba kisa cha Ukhdud, maandaki ambacho kimetajwa katika aya au katika sura hal ataka hadithi, katika sura al-Jamii wasamai dhati al-buruj, suratu al-Buruj, katika suratu al-Buruj kimetajwa kisa hiki cha kutila ashabu al-ukhdud, hawa watu wa Ukhdud ambao waliochomwa kama anavyotaja al-Imamu Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Kuna mji ambao ulikuwa unaitwa Himyar, mji ambao ulikuwa unaitwa Himyar, mtawala wake alikuwa anaitwa Dha Nawas, mtawala wake alikuwa anaitwa Dha Nawas, na yeye ndiye alikuwa mfalme wa mwisho katika mji wa Himyar, na yeye alikuwa ni mshirikina, yeye alikuwa ni mshirikina ambaye yeye ndo aliwaadhibu hawa watu wa Ukhdud ambao walikuwa ni Manasara, watu wa maandaki ambao Allah tabaraka wa taala amewataja ndani ya Qur'an, kutila ashabu al-ukhdud. Salawana, wamelaaniwa watu waliotengeneza maandaki. Mtengenezaji wa maandaki hayo anaitwa Dhu Nawas, ambaye alikuwa ni mshirikina, mfalme wa mwisho wa mji wa Himyar. Sawa, hawa waliowachoma kwenye maandaki yao walikuwa ni Wakristo wafuataji wa dini ya haki kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ile wakati ulikuwa ni Ukristo unasara, Ukristo kwa maana Ukristo huu unasara ambao ni sasa unaitwa Ukristo. Hao walikuwa ni waumini, walikuwa wanapinga mambo ya kishirikina. Mfalme alipoona kwamba hawataki kunyenyekea kwenye ushirikina wake, akataka kuwaadhibu, na wakaweka tasmimu katika msimamo wa tauhidi, na kweli akawaadhibu, akachimba mashimo, akakoka moto mkubwa, akawa anawatia mmoja baada ya mwingine. Unaona, ilipotokea kama hilo tukio kama hilo, ambapo Al-Hafidh Ibn Kathir anasema hawa watu walikuwa zaidi ya watu 20,000. Unaona, wakatoka Kabila la Daus na kabila la Thalaba wakaenda kuomba msaada kwa Kaisar ambaye alikuwa ni mfalme wa maeneo ya Sham, naye alikuwa ni Mkristo. Tunaona yeye alichokifanya, akatuma ujumbe kwa Najashi mfalme wa Habasha, ambaye sehemu zote zilikuwa ni tawala yake. Nafahamu wakati huo ilikuwa tawala kubwa kabisa duniani. Tawala ngapi? Mbili. Utawala wa Kikristo ambao makao yake makuu yapo Sham chini ya mtawala nani? Kaisar. Na utawala wa pili ambao ulikuwa ni utawala wa Kipersia, makao yake makuu yapo Irani. Unaona? Kwa hivyo hawa kwa sababu walioadhibiwa walikuwa Wakristo, wakaenda kuomba msaada kutoka kwa nani? Kaisar. Maeneo haya ya Himyar ni maeneo ya Uarabuni. Kaisar akatuma ujumbe kwa mfalme aliyoko jirani ya maeneo haya ambaye alikuwa ni nani? An-Najashi. Unaona? Najashi akatuma watu wawili, mmoja wapo akiwa ni Abraha al-Habashia, kama majemedari wa vita pamoja na matembo wakubwa, waende wakawasaidia wale Wakristo maeneo yale. Unaona? Walipofikia katika eneo la Yemen ambalo ndo karibu na mji wa Himyar, yule mfalme ambaye aliomba msaada ule akawa amekufa. Wale askari wawili ambao walitumwa na Najashi wakawa wanashindana nani awe mtawala, ni nani awe mtawala. Wakasema kwamba bwana, tutoke mbele tupigane, mimi na wewe, atakaye mshinda mwenzake, yule atakaye mshinda mwenzake maanake atamuua, yule atakaye basi ndio atakuwa mtawala. Kwa hiyo wakatoka wakafanya mubaraza, wakapambana, wakapigana mapanga. Abrahatul Habashia akawa ameshinda tukio lile, pamoja na kwamba ametoka na majeraha makubwa kama anavyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake. Akawa ametoka na majeraha makubwa, wakamtibu akapona, yeye ndo akawa mtawala. Lakini tukio lile walilifanya bila ridhaa ya Najashi ambaye amewatuma. Tuelewana? Ujumbe ulipofika kwa Najashi akawa amechukia sana tukio lile, na akawa ametuma ujumbe kwamba nitakuja kukukanyaga kanyaga na jeshi langu. Kwa nini unatoa maamuzi bila kushirikisha utawala mkuu? Abraha aliposikia vile, akakata nywele zake za kichwani pamoja na zawadi nono, akazituma kwenda kwa Najashi kumuomba msamaha kwa tendo lile alilofanya, na ikiwa kama umeahidi kwamba utanikanyaga kanyaga, ya kutosha wewe kutoa kiapo hicho ulichokiapa kwa kukanyaga nywele zangu ambazo amempatia kichwani kwake na zile zawadi. Najashi alipopata ujumbe ule akaridhika na akatoa kafara kiapo chake kwa kukanyaga zile nywele. Huyu Abraha hakutosheka hapo tu, akatuma ujumbe wa pili: mimi kwa kukuridhisha mfalme nataka kukujengea kanisa moja kubwa sana Yemen, kanisa ambalo litakuwa Waarabu wote wa eneo hili wanakuja kufanya hija hapa kama wanavyoenda kufanya hija Maka. Tunaona Waarabu wa ukanda ule, pamoja na kwamba baadhi yao walikuwa Wakristo, lakini walikuwa wanaheshimu nyumba tukufu ya Maka kwa sababu ya historia yake. Walikubaliana naye sehemu nyingi huyu bwana Abraha, lakini aliposema kwamba anataka kujenga kanisa kubwa, ambapo kweli tena alijenga kanisa moja kubwa. Riwaya imekuja kwamba ilikuwa mtu akiangalia kwenye ile kanisa kwa urefu wake, kofia inadondoka nyuma. Tunaona akitoa shingo namna kuiangalia ile kanisa mpaka kofia inafanyaje? Lilikuwa ni kanisa limenyanyuliwa kubwa sana, ambayo ilikuwa lina masaha, lina ukubwa katika eneo kubwa sana. Sasa mfalme An-Najashi akawa ameridhika na jambo hili, lakini Abraha akaanza kupata upinzani kwa Waarabu, hasa kwa tangazo lake kwamba anataka kuwatoa Waarabu kutoka na kufanya hija katika nyumba tukufu ya Makka kuja kufanya hija wapi? Huku Yemen. Hili tukio likawa Waarabu wengi limewaudhi. Wakajitokeza Waarabu wa pale pale Yemen, wakaandaa jeshi wakaenda kupigana na Abraha. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema kwa kadari aliyotaka Allah ili lile alilolikusudia litimie, Abraha akawashinda, japokuwa walikuwa na haki. Tutaelewana vizuri hapa. Muktadha wa uhalisia ilikuwa washinde hao wenye haki, kwa sababu wao ndio wana haki, lakini Allah alikusudia ili jeshi la Abraha lisiishie hapa, liishie wapi? Maka, ili lile analolitaka Allah litimie. Kwa hiyo wakashindwa. Kundi la kwanza, likaja kundi la pili pia la Waarabu, Zikapigana na Abraha. Abraha akawaswaga pia, ikawa makundi mawili ya Arabu ambao wamejitoa kijeshi kwenda kupambana, Abraha ameshinda. Makureishi waliposikia habari hii wakatuma kundi la kwanza kwenda kuleta uharibifu kwenye ile kanisa, kuliharibu tu. Wakaharibu lile kanisa kiasi walichoharibu. Ujumbe ukamfikia Abraha kwamba bwana, uharibifu huu umefanywa na Makureishi, wanachukia wewe kujenga hii nyumba dhidi ya Maka. Akasema sasa hali kama ndio hii, mimi nakwenda kubomoa kabisa hiyo Maka. Wakati ametoa tamko hili, ukaja ujumbe wa pili wa watoto wadogo ambao walikuja wakafoka moto ndani ya kanisa, wakaunguza sehemu kubwa sana ya kanisa, lakini bado ilikuwa zima. Abraha akachukia zaidi. Hapa sasa akatuma ujumbe kwa Najashi. Namfahamu Najashi sio huyu Ashima ambaye alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Najashi ilikuwa ni cheo cha watawala wa Habashi. Kila mtawala anaitwa nani? Najashi. Kama watawala wa Tanzania wanaitwa rais, watawala wa Misri wanaitwa farahina. Kwa hiyo Najashi yule Mkristo akatuma ujumbe kwa Abraha kwamba nitakupa nguvu, nitakutumia na tembo kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kubomoa hiyo nyumba. Kweli wakajiandaa na jeshi kubwa sana, wakaelekea moja kwa moja katika nyumba tukufu ya Makka. Walipokuwa njiani, walipata upinzani na baadhi ya makabila ambao nayo walikuwa wanapinga tukio hili la kuja kubomolewa Kaaba kwa ile heshima iliyonayo Kaaba. Bado huyo Abraha aliendelea kuwashinda makabila haya yote mpaka alipofika katika eneo la Makka, akachukua mmoja wa viongozi wa makabila wa njiani akaenda nao mpaka pale. Alipofika katika eneo la Makka, yule bwana akaambia, hapana, msifanye kitu hicho. Wakamshinda, lakini si kwa mapambano, kwa hoja. Akawa yupo pamoja nao, pamoja na kwamba yeye hakubaliani na lile wanalofanya. Huyu bwana alichokifanya, akaenda kwa tembo mkubwa kabisa alikuwa anatembelea yule Abraha mwenyewe, akamwambia yule tembo kwamba bwana, unapokwenda unaweza kubomoa nyumba tukufu ya Mungu na Mungu hataridhika hilo, usiende. Riwaya inataja yule tembo aliponyanyuliwa kuelekezwa upande wa Maka kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ya ubomoaji, na ubomoaji huu ulikuwa hivi: Abraha alikuja na matembo haya mazito, lengo lake alikuwa afunge minyororo wale tembo, halafu minyororo ile akafunge kwenye kuta za nani? Za Kaaba, halafu waamrishe wale tembo ondoke, kuta zote zifanyeje? Zibomoke. Jeshi lao walikuwa wamelipanga kwa mtindo huo. Sasa yule tembo mkubwa alipokuwa anaambiwa nyanyuka kwenda huko, tembo mara ya kwanza kakataa, mara ya pili kakataa, mara ya tatu kakataa. Walipomnyanyua kumwelekeza upande wa Sham, tembo akanyanyuka. Pande zote tatu nyingine zilizobaki, tembo alikuwa ananyanyuliwa na anakubali. Akielekeza kwenda kwenye Maka kwa ajili ya kubomoa, tembo akakataa. Walipokuwa katika mikiti mikiti kama hiyo, Abraha akaanza kupora mali za watu, na Makureishi walifungia ngamia, idadi kubwa ngamia wasiopungua 200 ndani katika eneo lile la Kaaba, na lengo ilikuwa kuwashawishi wanajeshi wa Abraha washawishike na zile mali ili wakapore, na mali zile wamezitoa lillahi kwa ajili ya nini? Kaaba. Wakipora au wachukie ili awaangamize. Tumeelewa vizuri hapo? Napata vizuri? Makureishi walitoa ngamia kama 200 wakaenda kuwafunga eneo lile la Kaaba ili kuwashawishi wanajeshi wa Abraha waende wakapore mali zile, na kwa sababu mali zile wamezitoa kwa ajili ya Allah, Allah achukie awaangamize. Waliwatega kwa mtindo huo. Msimamizi wa Maka wakati wa Abdul Muttalib naye akawa ameporwa ngamia wake, na yeye akalia kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kwenda kwa Abraha kumlilia ngamia wake, na Abraha akamrudishia ngamia wake. Riwaya inataja kwamba Abdul Muttalib alikuwa jasiman, tena ni hasanul wajhi, alikuwa ni mtu mnene mwenye sura nzuri. Abraha alipomuona amekuja kudai ngamia, akaambia wewe bwana, kwanza akashuka kwenye tembo wake, akawaamrisha watu wake watandike zulia la heshima, akashuka naye wakakaa pamoja. Kaambia bwana, mbona kuna mkarimu, mtu mwema, unakuja kudai ngamia baada ya kudai nyumba? Akaambia hapana, mimi ni mmiliki wa nini? Wa ngamia, nyumba ina mwenyewe, mimi nipe ngamia wangu niondoke. Kweli Abraha akamrudishia Abdul Muttalib ngamia. Abdul Muttalib akaenda katika vijiduara vijingaongao vile vilivyozungushiwa Kaaba, akaenda kushikia chuma kimoja, akaanza kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala, na Makureishi wengine wakiwa nyuma yake, kwamba Allah, mimi nimedai changu nimepewa, hii nyumba ni ya kwako, ikiwa kama utamwachia Bwana fanya analolitaka.
Basi itakuwa nyumba hii imepoteza heshima yake. Walipomaliza dua hiyo, wakatoka wote Makureishi wakaingia kwenye milima, kwa sababu walikuwa na uhakika sehemu kubwa kwamba Allah atafanya jambo lolote. Yule bwana msemeshaji wa tembo mkubwa yule, naye akaungana na Makureishi, akaenda zake wapi? Mlimani. Wakaenda wakatulia kule mlimani, wakawa wanasubiri Allah atafanya nini. Wale tembo waliokubali kutii amri ile wakaingia, wakaswaga saga, wakaenda kutaka kubomoa. Hapa ndipo Allah tabaraka wa taala akalishusha tukio hili lililopo ndani ya sura hii tunasoma mpaka pale kiyama, au pale ambapo Allah ataiondoa Qur'ani, imebakia kuwa ni aya zinasomwa ndani ya Qur'ani na watu wanafanyia ibada aya hii. Tuelewana vizuri? Allah tabaraka wa taala akasema, alam tara. Hii sio ni mimi wapeni, imenukuliwa na Ibn Kathiri katika tafsiri, na nimeogopea kunukuu kwa lafzi yake kwa sababu ingechukua muda zaidi. Sawa, maelezo hayo yote mtapata kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri, na baadhi ya maelezo nimeyafupisha, na majina yote ni matukio, yani wale watu wenye matukio amewataja kwa majina mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye anataka faida arejee, tuelewana, katika tafsiri ya Ibn Kathir katika suratu Al-Fil. Allah akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, nieleze ewe Muhammad, akhbirni kaifa fa'ala rabbuka, namna gani alifanya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, bi ashabil fil, kwa wale watu wa tembo. Tuelewana? Namna gani Mola wako alifanya kwa watu wa tembo? Wanasema ulama tafsir, ashabu lfil qaumun min an-nasara, ni watu ambao walikuwa ni Wakristo, min al-ahbash, ambao walikuwa ni Mahabeshi, wanatokea maeneo ya Ethiopia, malaku Yaman, ambao walikwenda kuimiliki Yemen, thumma saru minha yuriduna hadama al-Kaaba, kisha wakatoka katika eneo lao la Yemen baada ya kuimiliki, wakawa wamekusanya jeshi kubwa kwa ajili ya kwenda kubomoa al-Kaaba. Falamma aqbalu ala Makka, walipoielekea Makka, arsala Allahu alaihim at-tayra al-madhkura fi hadhihi sura, Allah akatuma kwa wao ndege ambao wametajwa katika sura hii, faahlakathum, wale tembo wale ndege wakawaangamiza yale majeshi ambayo walikuwa wanaongozwa na tembo. Wakana dhalika aya, huu ulikuwa ni muujiza. Waqad waqaa dhalika, lilitokea tukio hili kabla bi'thati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi 40 ama, lilitokea tukio hili kabla kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 40, kabla kutumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 40 kabla kutumwa. Ina maana tukio hili liliambatana pamoja na uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunaona? Tayeb, Al-Hafidh Ibn Kathir anasema katika riwaya zilizokuja kwenye mlango huu, yani kuna ishara katika riwaya zote zilizokuja, riwaya ambayo ina ishara ya usahihi ni ile inayoashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani ya mwaka huu bila kuainisha mwezi, sababu jambo la mwezi na ikhtilafu kubwa, lakini almuhimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa mwaka wa tembo. Wazi eh? Ilikuwa ni miaka 40 kabla ya kupewa kwake utume. Wakana ba'du alladhina shahidu dhalik, na walikuwa baadhi ya wale ambao walishuhudia tukio hilo, ahyaan inda albitha, walikuwa wako hai pale Allah tabaraka wa taala alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema Allah, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hivi Allah hakufanya vitimbi vyao kuwa ni upotevu? Hakuvipoteza vitimbi vyao kuwa havina maana, na yale waliokusudia kuwa ni mbinu chafu zisizokuwa na natija. Sawa. Tayib, ai alam yaj'al llahu, hivi hakujalia Allah taala ambaye ni mtukufu, makrahum wa sa'yahum, vitimbi vyao pamoja na mwangaiko wao ule, fi takhribi lkaaba, katika kuibomoa Alkaaba, dhalalan minhum adda bihim ila alhalak, ni upotevu wa wao ambao uliwapelekea kwenda kuangamia. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma ndege. Arsala alaihim, alituma kwa wao tayran, ndege, ababil, sifa hawa ndege. Baadhi ya tafsiri zimekuja mutafarriqa, Walikuwa wametawanyika tawanyika. Ndege mmoja alikuwa ana kijiwe kimoja mdomoni, kijiwe kimoja mguu wake wa kulia, kijiwe kimoja mguu wa kushoto. Kila ndege mmoja alikuwa na mawe mangapi? Vijiwe vitatu. Sawa? Tutakuja kunukuu tafsiri ya Al-Allama Sa'di kama alivyosema katika sehemu hiyo. Wa hiya tayrun sudun, hawa ni ndege walikuwa weusi. Jaat min qibali al-bahri, walikuja kutoka katika upande wa wapi? Baharini. Faujan faujan, kundi baada ya kundi. Maa kulli ta'ir thalatha ahzar, kila ndege mmoja alikuwa na mawe matatu. Hajarani fi rijlaihi, mawe mawili katika miguu yake. Wa hajarun fi minqarihi, na jiwe moja katika mdomo wake. La yusibu shay'an illa hamashahu, ndege wale walikuwa dondoshi jiwe lolote katika mawe yale isipokuwa jiwe lile lilikuwa linakata kata kile kinachodondoshwa nalo. Illa hamashahu, falana ai qata'ahu, jiwe lilikuwa likidondokea kwa mmoja katika wale wanajeshi au zile silaha zao, basi inakata kata vipande. Tuelewana? Anasema mawe haya yalitengenezwa na udongo ambapo wakaenda kuchomwa, zikawa ni tofali jiwe vya kuchomwa katika moto wa Jahannam. Tunaona vizuri? Yametengenezwa kwa mchanga, yakatengenezwa vijiduara, halafu kuimarisha vile viduara vikaenda kutiwa wapi? Jahannam, ili vipate nguvu. Tunaona? Hivi ndivyo walivyopigwa navyo hawa watu. Hebu angalia ukubwa wa tembo. Tunaona? Hebu angalia udhaifu wa Waarabu. Thumma angalia udogo wa vijimawe pamoja na udogo wa nini? Ndege. Walillahi junudu samawati wal ardh. Allah tabaraka wa taala ana majeshi mbinguni na ardhini. Na Allah anapokusudia, idha arada Allahu biqaumin su'a fala maradda lahu, Allah mola wako anapokusudia kwa watu jambo baya, basi hakuna cha kurudisha. Na siku zote sunna ya Allah tabaraka wa taala anapokusudia katika mji kuangamiza, amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Falaona Allah tabaraka wa taala anapokusudia katika mji uovu, amarna mutrafiha, anasema huwa tunawaamrisha wale wakuu wa mji ule, fafasaku fiha, wanaleta ufisadi katika mji ule. Sawa, ule ufisadi ule ndio unakuwa ni sababu ya Allah kuchukua hatua. Wazi ya ikhwan, amarna mutrafiha fafasaku fiha fahaqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Wazi ya ikhwan. Tayeb, hapa pana mafundisho ya watu kuwakataza watu waovu wanapofanya uovu wao. Ama jambo la kuwaacha watu waovu kwa kusema sisi tuko salama kwa sababu sisi tunatenda wema, wallahi yukhtafu biawalihim wa akhirihim, kama ilivyokuja katika sahihi hadithi ya Mama Aisha, watazamishwa wa mwanzo wao na wa mwisho wao. Mama Aisha amuuliza Mtume, ya Rasulullah, wa fihim aswaquhum, ewe mjumbe wa Allah, ndani yake kuna watu wa masokoni. Wa fihim man laysa minhum, miongoni mwao kuna watu ambao si wao waharibifu. Qala yukhtafu biawalihim wa akhirihim, watazamishwa wa mwanzo na wa mwisho. Thumma yubathuna ala nawayahum, kisha wataenda kufufuliwa kutokana na nini? Nia zao. Wewe ulikuwa katika msafara wa jeshi la watu waovu, ulipata nini? Mimi kadha wa kadha wa kadha. Allah anajua ulicho nacho na anajua sababu ya kuwepo maeneo yale. Tunaona ikhwan? Kwa hiyo wanapoonekana watu wanafanya uharibifu wasiachwe. Uharibifu utasababisha maafa kwa watu wote. Tunaona? Naam. Makureshi sababu ya kutokuangamiza nini? Walijaribu kuzuia, wale jamaa wakakataa. Makureshi walitumia nguvu walizonazo, ambao ni nini ilikuwa nguvu yao? Dua. Makureshi nguvu waliokuwa wanamiliki pale ilikuwa ni dua. Sasa hivi tukizungumza lugha hizi watu wanacheka. Watu wamekuja na mifano wanasema dua. Wallahi dua silaha. Makureshi alichomiliki pale ni dua. Mnaona natija dua? Unaona dua ilichokifanya? Allah akajibu dua ile si kwa sababu ya utukufu na wema wa Makureshi, kwa sababu anataka kutukuza nyumba yake, kwa sababu anataka kuweka historia ya jambo hili. Akajalia dua ya Abdul Muttalib ni sababu. Tunaelewana vizuri? Haina hapo. Watu wanapoonjwa na Allah tadarru, Inabidi wanyenyekee kwa Allah tabaraka wa taala ili Allah aonyeshe uwezo wake. Ikaja aya ambayo inasema tarmihim bihijaratin min sijjin, wale ndege wakawa wanawarushia mawe yanayotoka motoni. Qalu hiya hijara min tini, panasemwa na ahlul ilmi, watu wa tafsiri, hayo ni mawe yanayotokana na mchanga. Tubiqat binari jahannam, mchanga ambao ulipikwa katika moto wa jahannam. Maktubun fiha asmaul qaumi, vile vijijiwe vilikuwa vimeandikwa pia majina ya wale wanajeshi na matembo yao. Sawa. Kwa hiyo ndege anakwenda kwa yule mhusika mwenyewe, wewe huyo hapa, mawe yako haya. Tuelewana? Faidha asaba ahadahum hajarun minha, ikiwa mmoja wao amepatwa na jiwe miongoni mwa maji yale, kharaja bihi jazara, tamaki anakuwa kana kwamba ametafuna tafuna. Wakana alhajaru, na majiwe yale yalikuwa fauka aladasa, ni zaidi ya adesi, yapo juu kidogo ya adesi. Adesi inafahamika sampuli ya maharage kama dengu hivi, ni zaidi za dengu maharage. Vijiwe hivi vilikuwa vikubwa kidogo ya maharage, sio mawe kwa maana tofali, vilikuwa vidogo mno, lakini kazi yake ilikuwa ni nzito. Fajaalahum kaasfin maakul, wakawa Allah amewajalia ni kama majani yaliyotafunwa kwa kule kuguswa na vile vijijiwe, wakatokea kana kwamba ni majani ambayo yametafunwa yakatemwa. Sawa. Wanasema ahlul tafsir kawaraki zar'i, ni kama majani ya mimea, idha akalathu dawabu, ambayo yameliwa na wanyama, faramat bihi min asfal, wanyama wakawa wameyatema kwa chini, sawa sawa chini kupitia mdomoni au wametema chini kupitia katika sehemu inayotokea vilivyotemwa vikamezwa. Sawa. Naam. Waqila, pana kauli nyingine inasema almaana saru kawaraki zar'i, maana yake ni kwamba waligeuka wa watu ni kama majani ya mimea, kad akalat minhu dawab, ambayo yalikuwa ameliwa na wanyama, wa baqiya minhu at-tabni, yakawa bakia kana kwamba amefinyangwa finyangwa namna hiyo. Sawa. Hiyo ndio hali ilivyo. Anasema al-Allama As-Sa'di katika tafsiri hii, ai ama raaita min qudrati llahi, hivi wewe Muhammad hukuona uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa adhima sha'nihi, ukuona ukubwa wa jambo lake, wa rahmatihi ibadihi, pia ukuona rehma ya Allah kwa waja wake, wa adillati tauhidihi, au kuona dalili za ule upweke wa Allah tabaraka wa taala, wa sidqi rasulihi, au kuona ukweli wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote yanathibiti kwa lipi? Ma faalahu Allahu, kwa yale aliyoyafanya Allah bi ashabi lfil, kwa watu wa tembo. Wazi yale aliyofanya Allah kwa watu wa tembo, alladhina kadu baitahu lharam, ambao wao walikurubia nyumba yake Allah tabaraka wa taala iliyokuwa tukufu. Wa aradu ikhrabahu, wakakusudia kuiharibu nyumba ile. Naam, sababu ilikuwa nini? Tulisema sababu nini? Dr. Salim, wakakusudia kwenda kuibomoa nyumba ile, sababu nini?
Sababu kama alijenga hiyo Allah.
Tayeb, wanataka kuwasarifu watu kutoka kwenye ibada walioachiwa na mitume wao, wapeleke kwenye ibada ambazo wamezitengeneza wao wenyewe. Wazi? Tayeb, wakakusudia ikhrabahu, kwenda kuibomoa nyumba tukufu ya Makka. Fatajahazu liajli dhalik, wakajikusanya kwa ajili ya hilo. Wastashabu maahum lfilati lihadamihi, wakakusanya pamoja nao majitembo mazito kwa ajili ya kwenda kubomoa sehemu hiyo. Wajau bijamin la qibala lilarabi bihi, wakaja na kundi la jeshi ambalo Waarabu walikuwa hawana uwezo wa kukabiliana nalo, kundi kubwa la jeshi ambalo Waarabu walikuwa hawana uwezo wa kwenda kukabiliana nalo. Min alhabashati, walikusanya Wahabesh, wal Yaman, na watu wa Yemen. Falamma intahu ila qurbi Makka, pale walipofikia karibu ya mji mtukufu wa Makka. Walam yakun bilarabi mudafaa, Waarabu hawakuwa na uwezo wa kupambana nao. Mudafaa yani ile jeshi la kupambana nao, la kuwazuia, hawakuweza kuwazuia.
Wa kharaja ahlu Makka khawfan minhum, watu wa Makka wakatoka wakaondoka ndani ya mji wao kwa ajili ya kuogopa watu hao. Arsala Allahu alaihim tayran ababil, Allah akapeleka kwa wao ndege ababil, ambao sifa yao ni ababil ai mutafarriqa, wakiwa wametawanyika ndege hawa makundi kwa makundi. Tahmilu ahjaran muhmatun, wakiwa wamebeba mawe mekundu yaliyopashwa moto, yakiwa na moto, min sijil, moto ambao unatokea moja kwa moja motoni. Faramatuhum biha, wakawa wanawatupia mawe yale. Watatabaat qasihim wadanihim, basi ikawa yamefuatana na wale wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wa karibu wao na wa mwisho wao. Fakhamadu au fahumidu, wakawa wamezamishwa. Wahumidu, wakawa wamesagwa. Wafaru kaasfin maakul, wakawa ni kama majani yaliyotafunwa. Wakafa Allahu sharrahum, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekinga ile shari yao waliokuja nayo. Waradda kaidahum fi nuhurihim, akarejesha vitimbi vyao katika shingo zao. Wa qissatuhum ma'rufa mashhura, na kisa chao ni maarufu ambacho ni mashuhuri. Wa kanat tilka sana, na ulikuwa mwaka ule, allati wulida fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani yake alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fasarat min jumlati irhasati da'watihi, ikawa ni katika jumla ya miujiza ya dawa yake. Irhasati asili yake ni vile vitu vilivyotokea kwa ajili ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zinaitwa irhasati. Tunaelewana? Naam. Kuna maneno mengine ya kweli katika hayo, kuna mengine ya uongo, kama kusimulia kwamba utupu wa Mama Amina Ummu Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam uliwakataa mpaka taa ile, yani ule mwanga ukaangaza mpaka katika maeneo yapi? Maeneo ya Sham. Hali matusi. Ikiwa kama mtu anahisi hii ni katika irhasat, hii sio irhasat, haya ni matusi na ni kejeli. Hivi inawezekana farji ikatoka taa mpaka sehemu ya kutembea mwezi mzima? Tunaelewana? Haya ni matusi. Waliona vipi kwamba mwanga huu unatoka kwenye utupu? Waliona vipi? Hawakumtokana na mama Mtume jamani? Tunaelewana? Kana kwamba hii taa ilipokuwa inamulika ili wao watoe ushahidi, walipoona walikuwa wanaona utupu ule. Inawezekana hili jamani? Hii nayo imetajwa katika irhasati, lakini hakika irhasati hii haijathibiti. Kuna mambo mengi ambayo yalitokea katika irhasati za kujulisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kina Halima Saadia wamekwenda zao Makka kwa ajili ya kwenda kutafuta watoto wa kuwanyonyesha. Wanafika kule wamekosa watoto wenye wazazi ambao wana mali, wamemkuta mtoto yatima, wakasema ngoja tumchukue hivyo hivyo. Makwao hakuna mvua, hakuna mimea, wanyama wao wamekondeana. Lakini walipomchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ng'ombe wao, mbuzi wao, ngamia wao wakawa wanatoa maziwa ya kunywa na kuuza. Hii ni irhasati ya Mtume. Tunaona vizuri irhasati hii ni kweli inaonyesha ilikuwa inatukuza kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengineyo ambayo yametajwa katika mlango huu, yaliyothibiti tutayakubali, yasiyothibiti tutayaacha. Wa adillatu risalatihi, hii ikawa ni dalili ya utume wake. Falillahi alhamdu washukr, Allah ndiyo mwenye kuhimidiwa pia ni mwenye kushukuriwa. Hapa pana mulahadha mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Al-Hafidh Ibn Kathir katika mukaddima wa tafsiri yake juu ya sura hii, haikuwa sababu ya Allah kuleta nusura hii eti kwa sababu Makureshi ni wacha Mungu. Alileta nusura hii kwa sababu ya utukufu wa nyumba yake isibomolewe. Alileta nusura hii kwa sababu ya kuadhimisha mwaka wa kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe ni katika jumla irahasati nabawiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayeb, ninyi mmesoma au kama mjasoma mtakuja kusoma katika ashratu saa al-kubra tuhdamu al-Kaaba, katika alama kubwa kabisa za Kiyama, Kaaba itabomolewa. Namna gani hapa Allah ameikinga Kaaba isibomolewe, na vipi ataithabitisha Kaaba ibomolewe kule? Sawa, sijaelewa swali. Katika ashratu saati al-kubra, alama kubwa kabisa za Kiyama zitakazokuja kutokea ni Kaaba kubomolewa.
Yamethibiti haya kwa maneno sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwenye milango ya aqida tutakuja kusoma hilo katika ala ashratu saa. Ipo mojawapo ni kubomolewa kwa Kaaba. Kaaba itabomolewa na msaafu utaondolewa. Tayib, hapa tunaona Allah ameikinga nyumba tukufu na hawa manasara wasije kuibomoa. Vipi Allah akaiacha Kaaba ibomolewe wakati ule? Naam, Dokta, semeni.
Itabomolewa kwa sababu itakuwa ni ishara kwamba kiama kimesha karibia, ndio sababu itakuwa
Allah ameikinga nyumba isibomolewe wakati huo,
wakati wa.
wakati wa Abraha, kwa sababu utukufu wake. Sasa kwa nini wakati huo kwamba labda kiama ndio kiwe ndio hukumu ya Kaaba, lakini itabomolewa kabla ya kiama kuwa ni alama ya kiama? Yaani ina maana mpaka kiama kinasimama Kaaba hakuna. Naam,
Itabomolewa kwa sababu yani kipindi hicho patakuwa hakuna watu ambao wanaheshimu, patakuwa hakuna watu ambao wana.
naam, hilo ndio jawabu sahihi. Tuelewane? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameikinga Kaaba kwa sababu ina utukufu. Watu watakuja kumfanyia tauhidi hapa, watu watakuja kumpokesha hapa, na ndivyo ilivyokuwa. Ulufu muallafa kutoka katika pande mbalimbali, yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Hapa Maka ndio mambo yanafanyika kama Qur'ani inavyoelezea maneno haya. Tunaona hii ndio lengo la Kaaba. Sasa wakati huu hawa wenyewe wenye Kaaba, mtu anakuja anazini pembezoni mwa Kaaba. Tunaona wakati huo haitegemewi tena kuja mtume kuitakasa Kaaba, mtume ashapita. Na siku hizo dunia imejawa na shiraru khalqi, viumbe wa shari, alladhina taqumu fihim saa, kiyama kinasimama kwa wao. Sasa patakuwa pana sharafu gani ya kitu kitukufu hiki kuendelea kubakia? Na sio Kaaba kama tulivyosema, Qur'ani pia itaondolewa wakati huu. Sawa? La taqumu saa, hakitasimama kiyama hata ma ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah, hakitasimama katika kiyama mpaka katika mgongo wa ardhi hakuna hata mtu mmoja ambaye anasema Allah Allah, hakuna. Sasa hali kama hiyo, kitu kitukufu kama hicho ni kiendelee kubakia? Tuelewane? Naam. Unaomba Allah akupe kizazi chema na kiendelee kizazi na kizazi, ile kutana na sharia. Naam. Hapa hapafai kuomba kubakia katika maeneo kama haya. Hapafai kuomba kubakia katika maeneo kama haya, sisi na vizazi vyetu. Tuelewane? Naam. Na kabla hapo kuna fitina kubwa itatokea ambayo bado mja kuomba umauti wakati wote itakuwa ni kheri kwake kuliko kubakia. Kuna fitina nyingi za kidini, wafahamu eh? Na pia itafikia wakati mja atachukua zake mbuzi wake, ng'ombe wake, kondoo wake, awachukua na zake kwenye mwitu huko msituni, aende akachunge kule, anywe mbuzi maziwa yake, achome nyama yake kwa ajili ya kukimbia na dini yake. Haya mabashiria Mtume Muhammad zama hizo itakapofikia. Tuelewana? Wenzetu wa nchi za Ulaya washaanza kuonja uchungu huo. Kama ndani ya jiji ya Paris watu unakuta barabarani tu, ukishangaa wewe unakuja umma wa watu unakuja kushangaa, hii imetoka wapi? Nashangaa mambo haya. Tuelewana? Tayari washaanza kuonja uchungu huu. Sasa katika uchungu huu wewe una dini, unajua uharamu wa zinaa. Hivi kweli moyo wako unakunjuka kuendelea kukaa sehemu hii? Wajibu kuhama sehemu kama hiyo. Tuelewana? Naam.
Wewe katika shutuma za wanaharakati kwamba vile unazungumza kwamba dua ni katika jambo la ujenzi na katika mujtama wa Kiislamu. Sasa wanasema itakuwaje sasa hawa Sheikh Bin Baz rahimahullah taala jopo lake wao walitoa fatwa kwamba kuingiza wanajeshi wa Marekani kwenda kulinda Kaaba, vipi wao kama Abdul Muttalib alitegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi wao wanategemea ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala?
Katika vitu ambavyo inabidi muwe makini sana, muwe makini sana, ni shubha hizi ambazo wanazieleza wanaharakati kuhusiana na hukuma Saudia. Na wallahi mimi nadhani wanaharakati Na juzi nimetoka Morogoro, nimesikia baadhi ya alfadhi zinazotoka kwao, wana chuki na hukuma Saudia kuliko chuki walionao na hukuma ya Marekani wala Amerika. Tunaona wana chuki mpaka wanajiuliza kwamba hii chuki chanzo chake ni nini. Tunafahamu? Nimekutana na shababi kule, anasema walimu madarasani hao walimu wa sheria wanachukia hata wanawazuoni wa Saudia kuliko mfano wa kitu chochote. Na miongoni mwa hoja wanazosema, wanasema hawa wanawazuoni kila siku kazi yao kutunga vitabu. Kazi yao nini? Kutunga vitabu. Hawawahimizi Waislamu kufanya kazi, hawawahimizi Waislamu kuleta maendeleo ya Waislamu. Ramatni bidaiha wa msallat, amenituhumu na maradhi yake hapa, imemrudia mwenyewe. Vitabu vya Ahlul Ilmi hivi ambavyo serikali ya Saudia ina mchango kiasi kikubwa kuchapisha vitabu hivi. Tunaona Mfalme Fahdi amemwita Ibn Baz, anamwambia niko kwenye wakati wa mwisho wa uhai wangu, niambie nifanye jambo gani la Kiislamu ambayo itakuwa ni hazina yangu mbele ya Allah. Ibn Baz amempa fatwa, chapisha vitabu vya Albani, tawanya duniani, na akafanya hivyo. Fanya tunaona vizuri. Madha yankumuna min haulai, wana dosari gani na watu kama hao? Hii kwanza kabisa uchache wa imani, yani ufahamu mbovu walionao juu ya uhalisia wa Uislamu, tuelewa. Alafu hawachukui dini kwenye chemchemi zake, wanaokota okota tu mitaani. Chimbuko la chuki ya serikali ya Saudia asili yake ni Irani, na Irani wanapandikiza chuki hii. Ni chuki si ya kidini, ni chuki ya tawala mbili. Ni chuki ya nini? Tawala mbili, kwa sababu ndio super power za Uislamu duniani. Hivyo kiniambia wewe utoe Saudia, utoe Irani, ni nchi gani ambayo ina nguvu duniani? Nchi za Kiislamu, Waislamu wenye nguvu duniani, ukimtoa Msaudi na Muirani, ni nani wengine? Sasa Wairani wana ghaib, wana chuki. Kwa nini hii nyumba tukufu Kaaba iwepo chini ya hawa Saudi? Wakaanza kupandikiza maneno. Mr. Humphrey alikwenda kuzungumza na Muhammad bin Abdul Wahhabi, wakatengeneza madhehebu ya Wahabia. Kwa hiyo wote ni watumwa wa Uingereza. Sisi tunauliza swali, ni nani aliyo jirani na Waingereza na Wamarekani kati ya Muirani na Msaudia? Nabiuna biilmi in kuntum sadiqin, tuelezeni kielimu kabisa, msieleze kihamasa. Mbona Wamarekani wamekaa pale? Mimi naona Wamarekani wamekaa pale. Irani kuna mambo mangapi yana mkataba na Waingereza na Wamarekani? Hivi hawa wote wanaoleta balbala katika nchi za Kiislamu sio mgongo wa Irani? Mkisikia maafa yoyote yanayotokea katika umma wa Kiislamu sasa hivi, sijui Afghanistani, Iraki, si wapi, mgongo wao wanaotumia ni Mashia, na Mashia makao makuu ni wapi? Irani. Tunaona vizuri, huu ni uhusiano wa ndani wa damu. Nyinyi toka lini mmesikia Muirani ana nyuklia? Toka lini? Miaka mingapi?
Hata wa mitano.
Amejitangaza kabisa ana nyuklia. Hawa wanaharakati wanasema makafiri wanataka kuangamiza silaha za Waislamu. Irani si utawala wa Kiislamu? Mbona hawezi kuguswa mpaka leo? Iraki kaisiwa na nyuklia, ametumiwa jeshi, ameenda kupekua, wameangamiza. Sijui nani ana Pakistan na nyuklia, anafuatafuatwa kila siku, lakini Wairani wanafuata. Gaddafi kapigwa, mbona Wairani hawafuatwi? Wana nini? Kuna ajenda asili hapa ndani imejificha. Hawa ni wamoja nao moja, kwa sababu muasisi wa utawala huu wa Irani ni nani? Khomeini. Khomeini amelelewa wapi? Paris. Hakuja kwa mapinduzi hayo kuja wapi? Paris. Ni mtoto wao yule, ni wa kwao, wao ni wamoja. Tayeb, tukirudi kwa nukta ya msingi, kwa nini utawala wa Saudia usimwachie Allah aje apambane na nguvu za Saddam Hussein katika kubomoa Kaaba, waende kutafuta nani kwa Marekani? Usahihi uliopo kwa tukio hili, Wasaudia wamehitaji hifadhi ya utawala wao, sio nyumba tukufu ya Maka. Na ndio maana majeshi yale hukuti mwanajeshi mmoja Maka wala Madina, wala hawana ruhusa kuingia. Wanajeshi wale wako wapi? Riyadh. Kwenye kulinda utawala wao wa Kisaudia Riyadh. Yaani wamechukua majeshi kwa ajili ya kulinda serikali yao ya Kisaudia, yani Riyadh, makao yake ndio wapo huko.
Kwa vitisho vya Saddam Hussein. Tunaona vizuri, sio kwamba amechukua kwa ajili ya kwenda kulinda Uislamu. Kwa hiyo kama ni lawama, walaumiwe Wasaudi kama Wasaudi, sio kwamba Uislamu walionao nani. Situelewana vizuri. Utawala wa hukuma Saudia labda kwa uongozi wa mfalme nani, Fahdi, wakati wa Fahdi labda, au uongozi wa Abdallah. Kwa nini uombe msaada wa kutetea utawala wako, sio Uislamu, utawala wako kwa Marekani? Anasema mimi nilikuwa na hofu ya utawala wa Iraki, nikatetea utawala wangu kwa Marekani. Jambo lake ndio hilo. Haya, kuna kosa. Nilijadiliana na mhariri mmoja wa gazeti la An-Nur ya Al-Huda, na muhifadhi jina lake, na inawezekana nyinyi mnamfahamu. Fahamu eh? Wale bwana wafalme, nikamwambia hilo ndio kosa ufalme? Ndio, ufalme uko kwenye Uislamu. Nikamwambia sawa. Jengine hapo nikamwambia yo Allah, tuanze kujadili nukta baada ya nukta. Unasema ufalme ni dosari, sio? Na Allah tabaraka wa taala anasema inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhum al-malaika. Inna ayata mulkihi, miongoni mwa alama za ufalme wake ni nani huyo? Qad ba'atha fikum Taluta malika, Allah amekutumieni nyinyi mfalme Talutu. Allah anamuunga mkono Talutu mfalme. Nasema kwenye Uislamu kuna mfalme, wafalme hao. Kama iko hiyo, wawaritha Suleimanu Dauda. Suleimani alimrithi baba yake Daudi, alimrithi nini? Utume. Utume unarithiwa. Amemrithi baba yake ufalme, na Allah anasimulia maneno ndani ya Qur'ani. Ninyi mnaandamana kwa nini wafalme, kwa nini wafalme? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema takunu al-khilafatu ma shaa Allahu an takun thumma tati mulkan 'adda thumma tati mulkan jabaliya. Mtume anataja ufalme utakuja kwenye umma wa Kiislamu. Ninyi mnaandamana ufalme ufalme, mmekosa la kusema. Wana haki ya kujua hili, watajua kwa njia gani? Wao wameshasoma zao Islamic knowledge kule mashuleni, wakaona Uislamu ndio ule uliokuta kwenye nini? Vitabu kwenye syllabus Islamic knowledge. Na kwenye Islamic knowledge haya hizi unaotaja hakuna. Na wao Qur'ani hawasomi, muda wote wanamaliza kwenye kusoma magazeti, watajua vipi? Kwa hiyo wanazungumzia ule Uislamu waliokuta kwenye vitabu vyao vya Islamic knowledge. Ndio maana tarakhbutu hii inatokea katika zamani. Ama ikiwa wao wanajihesabu ni ahlu sunna wal jamaa, mlango katika milango ya aqida ya ahlu sunna wal jamaa ni kuwa na adabu na ahlu ilmi, kwa sababu mlango wa kuwa kutuhumu na kuwasema vibaya ahlu ilmi ni mlango wa makhawarij, sio mlango wa ahlu sunna wal jamaa. Nyinyi mnajiita ni ahlu sunna wal jamaa, tena wengine kule Morogoro wanajiita ni watu wa sunna, na wamewadanganya watu shule hii inaongoza na Qur'ani na sunna. Sunna ipi hiyo? Sunna mnaoambia watu ni sunna ipi? Kwa sababu itlaki ya neno sunna katika mweko wake zama za kati za ahlul ilmi walitamka neno hili kwa maana ya aqida, wakaandika vitabu vyao usulu sunna, kama hiki tunachokisoma usulu sunna, misingi ya nini? Aqida. Nyinyi mnajiita ni watu wa sunna, ni watu wa aqida. Aqida gani hiyo? Mbona kwenye aqida tukatokuwa nyinyi makhawariji? Tunaona vizuri. Sasa hali halisi iliyopo ndio hiyo, hawaheshimu la Allah wala waheshimu la mtume wala waheshimu la ahlul ilmi. Wao ni kelele kelele kelele, mtindo mmoja. Ni mwanazuoni gani ambaye amesema hili jambo ni kosa? Naam, Sheikh Al-Albani ana baadhi ya ibara anaashiria kosa lile waliolifanya, lakini akajibiwa na Muhammad Amani Al-Jami katika sharika ambayo ameita la nasiha fi shay. Amejibiwa Sheikh Al-Albani nasaha yake aliyotoa kwenye hukuma Saudia kwa rais wa Marekani. Sheikh Muhammad Amani Al-Jami amemjibu Sheikh Al-Albani katika masala haya na kumbainishia sababu za msingi za kufanya hivyo. Na kwenye milango ya dawa kuna mlango wujubu au jawazu isti'anatu bil ghairi, kujuzu kutaka msaada kwa watu wengine wasiokuwa Waislamu. Wakina Ibn Taymiyyah wameomba msaada kwa kina nani bwana kwa ajili ya kupigana makatari ambao hawakuwa Waislamu. Tunaelewana vizuri? Hii milango ipo kwenye fiqh ya Kiislamu, na tujalie ni kosa, tujalie ni kosa linaondolewa kwa suala hili ya maandamano ya mapinduzi ya kutukana ahlul ilmi.
Sasa mnaondoa kosa kwa kuzalisha kosa nyingine katika dawa, na hakika mkifanikiwa kupindua, kufanya mapinduzi kwa njia hii, mjue wazi na nyinyi mtapinduliwa. Tunaelewana? Kila mmoja ambaye anachukua njia kwa mapinduzi kama haya, hatakaa na raha na jambo lake, atapinduliwa tu naye. Tunaelewana? Kwa hiyo hizi hoja ni hoja wahia, ni watu ambao wameshiba zao chakula chao, wanaanza kuzungumza Uislamu bila kuwa na vigezo vya kuzungumza ndani ya Uislamu. Wazi eh? Allah atusalimishe na fitna hizi. Sasa dakika ngapi?
Jamani, hizi mimi malafu.